Oye! Tunduma oye! Wana wa Tunduma, bila shaka sura hii mnaifahamu. 2015 nimepita karibu kata zote 15 za mji wa Tunduma nikiomba kura za Chadema. Ni kweli mnanifahamu na watu wote mliosimama kule mnajua sura hii mliiona nikisema. Nilipokuja kuomba kura mkatupigia kura nyingi sana na tukawa madiwani wengi kwenye mji wa Tunduma kupitia Chadema. Kazi ya diwani ukishamchagua ili atekeleze wajibu wake, uwe na ufanisi mkubwa na kwa wananchi kuwa na utulivu na wananchi wafanye shughuli zao bila kubugudiwa, na wewe diwani upate sifa nyingi, ni lazima ushirikiane na serikali iliyopo madarakani. Kama wananchi wamekuamini wakakupa kura nyingi kama diwani, alafu ukachaguliwa ukaenda halmashauri kuwawakilisha wananchi, ukaenda pale ukasema sina imani na serikali, unasema huna imani na wananchi wa Tanzania. Manake wananchi ili wawe salama lazima wawe na serikali karibu, lazima diwani uwe karibu ili uendelee kuwatetea wananchi, waendelee kufanya shughuli zao. Lakini sisi tulipokwenda halmashauri kwa mara ya kwanza, wakati tunashirikiana na serikali, nyinyi wana wa Kaloleni kuna vitu mmeviona wakati tunashirikiana na serikali. Mumeliona daraja, mumeona na fedha kwenye kituo cha afya pale, serikali imeleta fedha nyingi ili waboreshe kituo cha afya Tunduma, ili kuna akina mama na chumba cha upasuaji kiko pale, watoto na akina mama wapate huduma vizuri. Lakini tuliposema hatuna imani na serikali na serikali katukubalia, kimsingi tayari maana yake shughuli za maendeleo zimekwenda kukwama, kwa sababu madiwani wasemaji hatutafanya kazi na serikali imetukubalia kuondoa ushirikiano. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Tunduma, mimi kama diwani nilitafakari sana, nikasema kama wananchi wametupigia kura kwa uchungu kabisa na tuna uchungu wa wananchi, lazima nirudishe ushirikiano na serikali, lazima nijiondoe kwenye chama kinachohamasisha watu wasishirikiane na serikali. Niwahakikishie wana Tunduma, maamuzi tuliyoyafanya haya ndio maamuzi sahihi na muda mwafaka kwa Tunduma. Nyinyi mnaweza kuona kama tumefanya maamuzi ya mzaha kama wanavyosema watu wa Chadema huko. Haya maamuzi ni hakika yatakwenda kuiweka Tunduma kuwa salama, yatakwenda kuiweka Tunduma ya maendeleo makubwa na kumpa imani Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa kwenye taifa hili. Mheshimiwa Rais anafanya kazi inaonekana na sio ya kuambiwa. Kazi inayoonekana ya kwanza nimeshasema, fedha milioni 500 ziko kwenye kituo cha afya inatakiwa zifanye kazi. Sasa leo unasema sitaki ushirikiano na serikali iliyoleta fedha nyingi namna hiyo. Serikali imetuunga mkono mji wa Tunduma, imeleta fedha za kulima barabara mji wote wa Tunduma, barabara tunaziona hizo. Leo tunasema tutaki ushirikiano na serikali iliyoleta hizo fedha, tungalimaje barabara bila fedha? Ni lazima ushirikiane na serikali ili uweze kufanya maendeleo kwenye mji wetu wa Tunduma. Ndugu zangu wana wa Tunduma, niwaombe sana, wana wa Kaloleni niwaombe sana, wenzetu wale walioko kule tuliowaacha, mkutano kama huu wanafanya hata mtendaji wa mtaa hayupo, sijui anayeratibu ni nani, na wananchi watapataje salama yao? Unawakilishaje wananchi? Unaenda mwenyewe diwani, unasema alafu unaondoka, unapeleka wapi hayo unayosema? Ili ufanye maendeleo na ili ufanye mkutano wenye tija, lazima uwe na safu ya wataalamu wote na viongozi walioko hapa, wasikilize na wayachukue na wayafanyie kazi. Hata ungesema namna gani, hata ungelia, kama huwezi kushirikiana na serikali, hamna unachokifanya, unacheza tu na unawachezea wananchi, unakuwa unawachezea wananchi wa Tunduma.
Niwaombe wana wa Tunduma sana, tunahitaji amani sana mji wa Tunduma. Sisi Tunduma asilimia kubwa ni wafanyabiashara. Tunahitaji tufanye biashara zetu kwa utulivu. Kufanya biashara kwa utulivu na mambo yetu kwa utulivu, ni lazima tuweke ushirikiano na serikali na serikali tusimamie. Hatuwezi tukawa tunaikataa serikali halafu tunasema tunafanya kazi chini ya serikali hiyo hiyo inaitulinda, haitawezekana. Kwa hiyo niwaombe sana wana wa Tunduma, sisi kama madiwani kwa niaba yenu tuliletewa hoja ya kuunga mkono kuikataa serikali kwenye baraza, kitu ambacho ni kinyume na taratibu. Tulijua tulifanya makusudi, kwa kweli wote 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 mtajiuliza wenyewe. Na kama tulifanya ni makusudi, leo tunaona moto wana wa Tunduma. Leo chochote kinachofanya diwani huwezi ukawatetea wananchi kwa sababu ulishajiondoa kwenye serikali. Na ndio maana hakuna vikao halmashauri, hakuna namna yoyote ile. Niombe wana wa Tunduma, jiungeni sasa Chama cha Mapinduzi kwa muda huu unavyozungumza, ili kiweze mbele huko kitoe viongozi wa serikali watakaokuwa na imani na serikali. Kwa majina yangu naitwa Amos Msiani Nzunda, niliyekuwa diwani wa kata ya Mpemba. Sio rahisi kuacha maslahi yangu na kila kitu nikajiunga na Chama cha Mapinduzi. Nimeona ili utetee wananchi lazima uwe ndani. Huwezi ukawatetea wananchi huko nje, haitawezekana ndugu zangu. Lakini liko jambo moja wanazungumza wanachadema, wanasema hawa madiwani wanaoondoka wananunuliwa. Nataka niwaambie makamanda wananchi wa Tunduma, nataka niwahakikishie hivi, mimi kabla ya kuwa Chadema, nataka niwaambie, kabla ya kuwa Chadema nimewahi kuwa mwanachama wa CCM na kiongozi. Niliondoka nikiwa mwenyekiti wa baraza la vijana kata ya Chiwezi. Walinunua shilingi ngapi? Muwaulize. Wakati naenda kwao waulizeni, walininunua shilingi ngapi? Muwaulize wenyewe kwamba mlimnunua shilingi ngapi Amos, maana alikuja kwenu. Leo mnasema CCM inawanunua. Yaani maendeleo makubwa yote haya yanayofanyika hivi, CCM wana kazi gani ya kumnunua diwani ambaye mpaka sasa hafanyi kazi Tunduma? Unamnunuaje mtu ambaye hafanyi kazi? Unamnunua mtu hana pa kupeleka hoja za wananchi ili akafanye nini? Kwa hiyo nataka niwaambie, upo muda mwingine, kwa sababu mkutano huu ni wa mkuu wa wilaya. Ipo mikutano itakayofanyika kwa muda ambao utakuwepo na mwenyekiti wa chama, tutakuja kusema zaidi na kujibu hoja. Nafahamu nazungumza na wao wana target ya kuja kufanya mikutano kama hii huku, lakini hawatakuwa na mwakilishi wa serikali, watakuwa wenyewe. Sisi tutakuja na serikali na tutawajibu. Ndugu zangu wana Tunduma, Tunduma oye! Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Wasemaji ni wengi, niseme asanteni sana, Mungu awabariki. Na mimi nasema Nzunda wanalo limewaganda. Karibu Mheshimiwa Mlimba.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.